Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Kilave, mbunge wa Temeke.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali namba 90 sasa lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dorothy George Kilave, mbunge wa jimbo la Temeke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua uchakavu wa masoko ya Tandika na Stereo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Aidha, serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Temeke katika mwaka wa fedha 23/24 imetenga shilingi milioni 800 kwa ajili ya ukarabati wa masoko hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kiasi cha shilingi milioni 25.2 tayari kimetolewa kwa ajili ya kufanya tathmini na ukarabati wa vyoo katika soko la Stereo. Ukarabati wa masoko hayo unatarajiwa kuanza mwezi huu wa Februari 2024 na kukamilika mwezi Juni 2024.
Mheshimiwa Kilave.
Asante kwa majibu mazuri ya serikali. Pamoja na yote hayo, lakini kiasi cha milioni 25.2 zimetengwa kwa ajili ya soko la Stereo kwa ajili ya tathmini. Je, ni lini sasa zitatenga fedha hizo hizo kwa ajili ya tathmini ya soko la Tandika? Je, hamoni iko haja sasa ya wafanyabiashara wa maeneo haya ya soko hizi mbili kuwekwa na wao katika mtaalamu, yani wakae pamoja na manispaa yetu waweze kutoa na wao jinsi gani ya kuweza kutengeneza masoko haya, kwa sababu wanawekwa nje sana na masoko yanakuja kutengenezwa kwa kuwa wao ndio wanatumia yale masoko, wanajua ni jinsi gani ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kilave, hili la kwanza kwa milioni 25.2 nayo kutengwa kwa ajili ya soko la Tandika. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyokwisha sema kwenye majibu yangu ya msingi, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke imetenga shilingi milioni 800 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa masoko haya mawili. Hivyo basi nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza mkurugenzi wa Manispaa ya Temeke kuhakikisha katika bajeti aliyotenga hii ya ujenzi wa masoko haya mawili, basi milioni 25.2 vile vile inakwenda kwa ajili ya kufanya tathmini na ukarabati wa vyoo katika soko la Tandika. Nikienda kwenye swali lake la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, la kuhusishwa kwa wafanyabiashara katika mipango hii ya ukarabati na ujenzi wa masoko haya. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii mbele ya bunge lako tukufu kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kuweza kukaa na wafanyabiashara hawa na kupitia michoro ambayo imekusudiwa kwa ajili ya ujenzi wa masoko haya, na waweze kukubaliana ni namna gani maboresho haya yaweze kufanyika ili yaendane na shughuli ambazo wanafanya wao.